Michael Were Muhusia hapa kama ilivyo desturi kwa Faida Habari 254 na kutana na mwendesha baiskeli, na kumbuka ni mojawapo ya michezo ambayo inakubalika pakubwa duniani. Tunashuhudia katika mashindano ya Olimpiki jinsi wapambanaji wanavyofanya. Unakumbuka tumewashuhudia katika mashindano mbalimbali, lakini hapa nchini Kenya tumebahatika kukutana baadhi ya wale ambao kwa hakika wamekumbatia mchezo huu. Tunajua tu riadha, wakina Faith Kipyegon, wakina tunazungumzia nani, wakina Eliud Kipchoge, tunaangalia mchezo wa mpira wa miguu, basketball, raga, lakini sasa tunabahatika kukutana wale ambao ni waendeshaji baiskeli, kwa kimombo tunasema cyclist. Hapa ninaye dada. Dada, unaitwa nani na mchezo huu kwa nini umeukumbatia badala ya kukumbatia labda pengine mchezo wa volleyball ama badminton?
Kwa majina naitwa Alice Mirengo. Mi ni cyclist. I cycle around Nairobi. Kwa tuna competitions hapa kule, so tunafuatana na kwenye locations zenye zimewekwa. Baiskeli nilipenda tangia nikiwa mtoto. Nilikuwa tu natamani kuendesha baiskeli, lakini kwa sababu sikuwa na hiyo nafasi ya kupata baiskeli nikiwa mtoto, nimekuja kupata baiskeli nikiwa mama, tuseme mi ni mzazi, nikiwa mzazi. Na kwa hiyo nilianza kuendesha baiskeli, nikaingia kwa competition na nikaanza kuendelea tu na mazoezi vizuri na nikafaulu kwa hiyo mchezo. Kwa hivi sasa tunaongea, mimi niko kwa national team. Nimeenda nchi chache hivyo kuwakilisha Kenya.
Mataifa kama gani haya? Mashindano gani hizo?
Nimetembea, nimeenda mashindano Burundi, Tanzania, nimeenda Namibia, hivyo hivyo hivyo.
Katika mashindano haya ni nini cha tofauti ambao uliweza kushuhudia, yaani changamoto na kile ambacho ulijifunza katika mashindano yenyewe katika mataifa haya yote tofauti?
Ukienda huko of course utapatana na watu wanajua baiskeli hata kukuliko, na kwa hivyo utasoma kitu ama jambo moja ama lingine, na ukikuja hapa utajaribu kufuatilia kile ulisoma. Yeah.
Kwa watoto wa kike nini haswa ambacho, je, mko wengi na labda pengine changamoto ambayo mnapata kama watoto wa kike katika mchezo huu? Maanake michezo mingine pia tunashuhudia wapo ambao wanatoa sauti kwa labda pengine kulalama kutokana na kudhulumiwa ama kunyimwa opportunities, fursa za kipekee kwa ajili ya kuboresha mchezo husika.
Kwa hasa kwa ladies competition sio kubwa sana, sababu wengi wao hukuja kama kujienjoy, lakini kwa competition hawafiki hiyo kiwango, so manake wanakuja kujienjoy. Mmoja ama wawili tu ndio wanafika pale, kwa sababu wenye wanajikuta kwa hiyo competition sio wengi, ni wachache ndio.
Na unapozungumzia swala hili mna recruit, how do you recruit? Mnapataje wenzenu kuweza kujiunga na nyinyi kuwa waendeshaji baiskeli?
Baiskeli haina recruition, ni vile tu ukinunua baiskeli yako unaingia kwa mchezo moja kwa moja. Ukifanya mazoezi vizuri unajikuta umeenda, unaweza jikuta umeingia hata hiyo team Kenya, kwa sababu kwa ladies competition hakunanga mingi.
Gharama ya baiskeli na ubora wa baiskeli.
Baiskeli tuna aina mingi na kuna za material tofauti. Kuna za aluminium, kuna baiskeli za carbon na kuna steel. Sasa carbon ndio lightest kwa zote, kifuatiwa na aluminium, then steel ndio heaviest. Yeah. Na kulingana na hivyo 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 vile baiskeli ni lighter, bei nayo iko juu. Yeah. Haya, kuna baiskeli ya kama hii hapa hivi ya road bike ya MTB.
Yes.
Yenye inaenda off-road na kuna ya road bike yenye inapitia tu kwa lami. Na kuna kama hii ni gravel inatumia off-road na lami.
Mountain bike ndio gani sasa? Maanake tumezoea Black Mamba na mountain bike.
Mountain bike ni kama hii hapa hivi. Hii ndio iko na taya kubwa zenye zinaiwezesha kupita kwa mawe. Ya road bike ni ile inakuwa na taya ka konde, so iwezi pita kwa mawe, inapitia tu kwa lami peke yake.
Kufanya mazoezi mnafanyia wapi, na changamoto kwa mnapoendesha, mnapokumbana na magari na labda pengine watumizi wengine wa barabarani?
Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu tuna trainia tu kwa hizi barabara zetu zenye ziko na hizi magari.
Vile za matatu hizi hatari hizi trailer.
Hizo tu ndio tuna trainia, sababu hakuna pahali pengine tunaweza trainia. Ukitazama kwa barabara zetu hakujawekwa cycling lane, so tunang'ang'ana tu na magari pale. Haya, changamoto nayo ni magari, madriver they don't recognize us. Anaweza tu kukugonga tu anyhow, hajakuona, ameona gari nyingine lakini hajakuona wewe. So inakuwa tu changamoto, lakini tunapambana tu nayo. Yeah.
Na kwa kumalizia, naona gear, kuna aina mavazi jinsi mnavyovaa, kuna viatu maalum, socks maalum, naona mpaka kuna gloves na headgear hii ambayo kwa hakika umevaa na labda pengine jezi hii. Kwa ufupi, hebu zielezee na kisha tujue gharama zao zote kwa ujumla.
They are very expensive. Helmet utapata kutoka 2500 kwenda juu. Cycling glasses utapata kutoka 1500 kwenda juu. Gloves 2500 kwenda juu. Jersey hivi complete ikiwa mpya unapata na 15,000.
15,000.
Yes. Kwenda juu.
Na vile ushuru unaongezwa sasa itakuwa zaidi.
Itakuwa zaidi, but unaweza tafuta kwa nguo za mtumba, utaipata huko kwa bei ya chini kidogo. Haya, viatu nayo ni 2500 kwenda juu. Socks ni 1500 kwenda juu.
Socks ni maalum.
Ndio. Socks ni 1500 kwenda juu. Ndio, kila kitu ya baiskeli iko juu. Components za baiskeli hakuna kitu ya chini ya 1500. Kila kitu iko juu. Kwa hivyo kuinuka kwa huu mchezo pia ni changamoto. Manake kama utajitahidi, utaweza kuinuka kwa baiskeli.
Kwa ufupi unaniambia ni mchezo wa matajiri, yaani maskini mtu hohehahe hana nafasi kuwa mwendeshaji baiskeli licha kuwa anaweza kuwa na kipaji cha kipekee.
Ni kama hivyo, manake utapata mwenye anakuja kujienjoy ako na baiskeli mzuri kuliko mwenye ako competition. Ndio.
Kwa hiyo service ya baiskeli yenyewe unaifanyia service mara ngapi kwa wiki ama mwezi, na kwa gharama gani haswa? Na una mechanic wako fundi speciali?
Kwa mwezi kama mara moja lazima ukuwe na fundi ama mechanic mwenye anajua baiskeli vizuri. Manake baiskeli nayo huwezi pelekea tu mtu hivi hivi. Wasikia bei za component ni za bei. Kwa hivyo mtu akitempa na component yako atakuwa akupeleka hasara. Ndio.
Kwa hiyo kwa kumalizia, ungependa kumshauri nini yule ambaye angependa kujiunga na shindano hili?
Nunua baiskeli yeyote ile, kama wewe ni beginner, kuja anza kujitrain nayo, utainuka nayo tu hivyo, ikiwa tu hata kama ni ya steel. Hizi zingine carbon nini zitakukuta mbele ukiwa umeinuka already. Especially ladies, kujeni mfanye bidii, manake kwa ladies opportunity ya kufika pale kilele ni kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo wafanye hima wajiunge nanyi.
Si ndio?
Aha.
Yeah.
Umewahi kimbia kwa zaidi ya kilomita ngapi katika mashindano?
Katika mashindano, kuna mashindano inaweza kuwa ya kama 500, kilomita 500 siku kama mbili.
Ama hata kilomita 800 siku mbili. Kuna mashindano utakuta kuna ya siku moja inaenda kutoka 50 kwenda juu hadi 150 hivi. Lakini pia kunaweza kuwa na group rides zenye unaweza toka kama hapa uende Meru na urudi the next day, unatumia kama siku mbili.
Miguu hii, mapaja haya hauchoki na kifua.
Umeprepare, umefanya zoezi, muscles zimezoea, si ndio?
Umesema tuna nani?
Naitwa Alice Merengo.
Alice, bila shaka mwendeshaji baiskeli wa kupigwa mfano, amewakilisha taifa kimataifa katika harakati za kuonesha umwamba wake, na tumesemezana naye akitueleza kuhusiana na mchezo wenyewe. Michezo ni nyingi tu, ni wewe mwenyewe kujitosa, lakini uwe tayari kwa ajili ya kugharamika pakubwa. Michael Were Muhusia here. I'm with a friend of mine. Maybe he starts by introducing himself. Sir, what's your name and where are you from?
I'm Jochen Eckert, I'm from Germany. So I'm a professor in traffic planning.
Professor, how old are you?
I'm 47.
47. And you're a professor already?
Yes, of course, yeah.
I can see you are in matters to do with cycling. Why cycling and not any other kind of sport?
No, for me it's not only a sport. Cycling for me first is a traffic mode. It's the cheapest and quickest way to coming from A to B. On the other side, you're completely right. We are all sitting too much time. We need more activity, and so I like to combine going from A to B and have some sport in between.
Now tell us about your profession itself.
So I'm planning for how to improve cities for traffic, and we in particular have a focus on planning for pedestrians and planning for cyclists, because we believe this is what a lot of people do, what a lot of people like, and it has to be more convenient for everybody.
So it's about a research that you are doing in Nairobi.
Yeah, exactly. Yeah. We have some research done how to promote cycling in Europe, and we learned some lessons there, but then we realized that it's how to do it in the context of Kenya is completely different. So we're here to doing a small research project together with colleagues from the University of Nairobi on how to promote walking and cycling.
How do you find it, the difference between Nairobi maybe and Germany, and from which city do you come from?
So I'm coming from the city of Karlsruhe, and of course there are huge differences, so it's difficult to tell what the major thing is. Maybe one thing is, in Karlsruhe, a third of all trips are made by bike. Yeah, and only a third of one trips are made by car. And so you see that in the cities of Europe, the car is losing the importance and walking and cycling is getting more important. Things here. I'm first here to really to learn what your challenges is and what solutions you take. That's important for me. And then we maybe are only here, what we do, we can help the professionals in Kenya to discuss, to do research, to learn by themselves.
So where are you going to submit your report after doing your research?
So we included a lot of stakeholders in our research here in Nairobi, yeah? And at the end of the day, all results are going to the stakeholders from the municipality, from the government, but also cycling, people already cycling here. And they then can deal with these findings. It's not that we keep our findings a secret. No, the findings go through to all people from the community.
Thanks very much, Professor. How many professors do you have here with you?
I have some other colleagues teaching. Gabriel is teaching. And oh yeah, our professor from Nairobi is just doing something else this afternoon, but we are in total 3 professors, yeah?
Besides whatever you do, do you support any football team in Germany, and which club is it?
Oh, we do. I support Hamburg St. Pauli. Of course, yeah.
Anything about Bayern Munchen or Borussia Dortmund, the league itself?
Oh, no, That's a very hard question to ask Germans. You know, we all have our football teams and the most of us support our local teams. So not so much are kind of fond that Bayern Munich is always winning. But that's my personal, the people in Munich will see it differently.
Bila shaka tumesemezana na mhusika mkuu.
Umri wa miaka takriban 45, lakini ni profesa. Wamekuja kufanya utafiti na utafitafi kuhusiana na jinsi ya kuboresha miundombinu kwa wale ambao ni watumiaji baiskeli ama pikipiki na pia vile vile magari na hata wale ambao wanakwenda kwa miguu, angalau kuboresha miundombinu katika mataifa mbalimbali. Niite Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.